Kufuga, tunafanya shughuli mbalimbali, lakini katika kupambana huko unahitajika kuwa na kiasi ili upate muda kwa ajili ya Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kazi, hata mimi nachapa kazi na wewe chapa kazi, lakini unahitajika kuwa na kiasi. Dunia hii tunayokaa, watu wamekosa kuwa na kiasi. Mtu anafanya kazi, anafanya kazi mpaka inafika mahali sasa, kuna wengine wanakutwa wamekufa, wamekaa. Shangaa mtu amekaa, unamgusa, kulikoni huyu mtu ameshakufa, kwa sababu anafanya kazi pasipokuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chunguza jambo hili katika fungu moja hapa, nataka tulisome kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 6. Kuna mtu mwenye Biblia hapa aweze kunisomea Marko sura ya 6 mstari ule wa 30. Kuna mtu mwenye Biblia mmoja hapo alisome hilo fungu, Marko 6:30 hadi 32. Karibu.
Marko 6:30 anasema,
Anasemaje?
na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu,
Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu,
wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya
wakampa mambo wa taarifa za mambo yote waliyofanya nini? Walioyafanya,
na yote walioyafundisha.
Na mambo yote walioyafundisha.
Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha
Akawaambia, njooni nyinyi peke yenu kwa faragha,
mahali pasipokuwa na mtu,
mahali pasipokuwa na watu.
mkapumzike kidogo,
Jamani, mkafanya nini?
mkapumzike kidogo,
Njooni nyinyi kwa faragha, mahali ambapo hakuna mtu, mkafanya nini?
mkapumzike kidogo.
Alafu
Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula,
wakija wakienda, hata nafasi ya kula haikufanya nini?
haikuwepo.
Haikuwepo.
Wakaenda zao faragha
Wakaenda zao faragha mashuani.
mashuani, mahali pasipokuwa na watu.
Asante sana mzee wao. Mahali pasipokuwa na nini? Asante sana mzee, inatosha. Hawa wanafunzi wamekwenda huko, wamechapa kazi, wameenda huko, wamefanya kazi, wamechoka, wamekuja wanaleta taarifa kwa Yesu, wanamwambia wanampa taarifa habari ya mambo yote waliyofanya, yote waliofundisha. Lakini inaonekana hawa watu walikuwa wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi walikuwa wamechoka. Kuna saa unafanya kazi unachoka. Yesu akawaambia, njooni nyinyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu. Kuna wasaa fulani tunahitaji faragha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Eti mara ngapi umeondokaga hapo ukaenda mtoni, ukaangalia ndege, ukawa unaomba, ukaangalia ndege wanavyoruka, maji yanavyoshuka, miti inavyopepea, ukawa na faragha, ukapumzika. Mara ngapi umechukua familia yako ukaenda mahali maporomoko ya maji au sehemu tulivu kando kando ya mto au kando kando ya ziwa, mkakaa mmepumzika kwa faragha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema njooni kwa faragha, mkae hapa mpumzike nini kidogo. Yesu aligundua hawa watu, hawa wanafunzi wangu wanahitaji pumziko kidogo. Kuna saa wapendwa, tunahitaji kupumzika, kazi zipo. Unajua watu wanahangaika. Leo unataka kujenga nyumba, nyumba sasa haijamalizika, unataka kusomesha mtoto, mtoto hajamaliza, unataka kununua shamba, shamba halijamalizika, unataka kufanya hiki. Akili inazunguka, inazunguka na vitu vingi, mwisho wa siku unakosa nafasi. Na Mungu anakosa nafasi ndani ya maisha yako kwa Sababu ya kuwa busy. Simaanishi tusifanye kazi, simaanishi tusiwe na bidii za kazi. Ninachomaanisha ni kwamba hatupaswi kufanya kazi kupita kiasi. Kila jambo liwe na nini? Na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi walifanya kazi ya kuchosha. Yesu akagundua ya kwamba kuna haja ya kupumzika nini? Kidogo. Yesu anajua mwanadamu huyu anahitaji kupumzika. Najua miaka ya nyuma nilisikia mchungaji mmoja akisema, nitakuwa mapumzikoni kidogo, kwa hiyo mwezi huu mzima sitakuwepo. Nikajiuliza swali, hivi mchungaji tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sasa anapumzika nini? Yaani muda unakwisha, wewe unafanyia Mungu kazi, kuna haja mapumziko. Unapumzika nini? Ulimi shamba wewe au hauchungi wanyama msituni, unapumzika nini? Kahisi kama yule mchungaji kuna kitu hakijakaa sawa, lakini kumbe ni kweli alihitaji nini? Mapumziko. Hata kama ni mchungaji, hata kama ni mzee wa kanisa, kuna saa, hata kama unadili na watu, kuna saa ya kuwa peke yako na familia yako kufanya nini? Kupumzika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pumzika. Hata mambo yao ni ya Mungu yanahitaji kiasi, hata shughuli zako zinahitaji kiasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu sasa hivi kwa sababu ya maendeleo ya kiulimwengu, kuna watu sasa hata kulala, mtu analala masaa mawili matatu, anakwambia mimi muda wangu wa kulala ni masaa mangapi? Mawili au matatu. Anakukimuuliza ni kwa nini, anakwambia nina mambo mengi sana ya kiofisi, ni mambo sana mengi ya kibiashara. Akifikiri kwa kufanya hivyo ndiye amefanikiwa. Muda wa kulala lala. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa kupumzika pumzika. Hivyo unajua kwa nini Mungu ameweka usiku na mchana? Usiku ni ili watu wafanye nini? Wapumzike. Ndio maana wakati fulani mahali fulani nikaona mtu mmoja amepigwa, akaulizwa ulipigwa saa ngapi? Akasema saa 4 za usiku. Akaulizwa huo muda ulikuwa unatoka wapi? Kwa nini aliulizwa hivyo? Usiku ni muda wa kulala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wasaa tunahitaji kupumzika. Mungu hajatuumba sisi kama robot. Tumeumbwa na miili ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi zako, fanya majukumu yako, lakini ifike wasaa ufanye nini? Si mnaona hata kwenye nchi yetu ya Tanzania hapa inafika muda watoto wanasoma vyuoni, mashuleni, serikali inasema sasa ni wasaa wa likizo, ni wasaa wa mapumziko, wanafunzi wakafanya nini? Alafu sasa ujue sisi tulivyo wapekee, sijui niseme ni wapekee. Hao wanafunzi walikuwa shule karibia miezi mitatu minne, wanakuja nyumbani, walimu wamesema na viongozi wa serikali wakasema waende wakafanya nini? Akili zipumzike. Alafu unashangaa madaftari mgongoni wanapelekwa kwenye masomo ya ziada. Unajiuliza, hawa wameachishwa masomo kule ili akili ipumzike, angalau ahangaike na shughuli za nyumbani, angalie hiki, atembee huko, angalau akili ifanye nini? Sasa akifika kwako wewe unamfanyaje? Harakisha masomo ya ziada, tena piga mahesabu mpaka usiku. Sasa nikuulize, huyo kapumzika ama amefanyaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila siku tunaambiwa watoto hao wakifika nyumbani wapumzike. Haimaanishi kwamba kupumzika kwake ni kulala. Lakini anapokuwa anafanya shughuli za nyumbani, anafanya hiki, anasaidia shambani, angalau akili inasahau kidogo juu ya masomo, inapoa ili Kija kuanza, akili inakuwa ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu aliyesema tunahitaji mapumziko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliweka usiku na mchana ili tupumzike. Mungu wetu ni mwaminifu hata katika mambo ya kiroho. Najua kuna wakati mimi natoka huko nakuja nyumbani, unashangaa simu kumeingia message mara za WhatsApp, mara kuna watu wananitafuta kwa ajili ya maombi, mara huko. Saa nyingine chakula kiko mezani, huku naona message imeingia ni ya muhimu. Mke wangu ananiambia sasa ni muda wa kufanya nini? Wa kula na kupumzika. Kula sasa. Sasa mimi naambia sasa kuna vitu vya mwambia sasa. Saa nyingine nanyang'anywa na simu, na weka simu hapa kula. Najua na mimi kwa sababu nimesoma vitabu inabidi niwe mpole kidogo. Kwa sababu gani? Najua kabisa ni muda wa kufanya nini. Lakini sasa mbona kuna message imekuja? Mbona kuna huyu mtu alikuwa ananiuliza kitu fulani? Kuna mtu sasa akili usipo ipa mamlaka kwamba sasa ni wasaa wa kuweka vitu vyote pembeni na kufanya nini? Na kupumzika. Utaona watu, mtu anapanda kitandani bado na simu, wengine na laptop kitandani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wasaa unafunga laptop yako, kuna saa unafunga simu yako, hata kama kuna watu wa muhimu unasema huu ni wakati wa kufanya nini? Pale nyumbani nilikuwa nawachekesha. Kuna bwana mmoja kule kwetu huwa ana tabia hii, na sisi tukawa tunasema huyu jamaa ameshiba pesa. Yeye mtaani ndiye alikuwa na duka, ana duka tu peke yake. Sasa ikifika saa 7 kamili, yeye anashangaa amerudishia dirisha, amepumzika mpaka saa 8 sijui na nusu. Sasa ukifika huyo saa 7 jua tayari na hajaondoka, yuko hapo ndani. Hata ungegonga ukapiga na mateke anyanyuki. Ni muda wa kufanya nini? Lakini huyu mtu tumemletea pesa sisi, ina maana ajui kwamba pesa inaweza kutafutwa, ajui kwa sababu maisha ni magumu, ajui. Na hata hivyo hana pesa nyingi sana za kushangaza, lakini ameweka utaratibu, ikifika saa 7 nitapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika saa 8:30 utashangaa. Kwa hiyo shangaa mmepangana hapo, mnajua bado dakika chache hapa atanyanyuka, bado muda fulani. Kwa hiyo utashangaa huyo anatoka, ehe, niwahudumie. Mnashangaa, mnatamani mmuulize, hivi wewe unatuona sisi ni akina nani? Lakini kwa bahati mbaya mkienda sana kiburi ndio mnanyimwa sasa bidhaa. Hata hivyo duka ni moja wakati huu, utaenda wapi? Lakini ukweli ni kwamba aliweka utaratibu ya kwamba nina muda wa kufanya kazi, toka asubuhi nilikuwa busy na sasa natakiwa nifanye nini? Nipumzike. Yesu akawaambia wanafunzi wake, njoo angalau upumzike nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nyinyi akina baba na akina mama na vijana, tunahitaji kuwa na mapumziko. Hata kwenye mambo ya Injili, kwenye kazi ya Mungu, hawa wanafunzi walileta taarifa njema ya uinjilisti. Walikuwa wamefanya kazi nzuri na nzito. Yesu aliwaambia, aha, taarifa yenu ni nono. Sasa mlifikia wapi? Wamwambia tulifikia kijiji fulani, sasa tulikuwa tunavua kwenda sehemu fulani, tukaona tuje tukupe taarifa. Akawaambia, haya, haraka mmalizie kile kipande kimebakia, mhubiri Injili.
Mtu anafanya, anapambana, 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 anafikiri kwa nguvu zake yeye ndiye atamaliza hiyo kazi, anafanya usiku kucha mchana, akifikiri atapongezwa na akifikiri ataonekana na bidii sana. Kuchapa kazi na kujibidisha kwa ajili ya kazi ya Mungu ni sawa, lakini bado tunahitaji kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi uone mpaka sasa hivi hata familia zetu, mtu anamuuliza akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, ameondoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, mwezi, hajui familia inakwendaje. Anakwambia Yesu anakuja, na pambana pambana, Yesu anakuja. Wewe Yesu anakuja kujaje hivyo kizembe namna hiyo? Sawa, Yesu anakuja, lakini lazima uwe na muda wa kuhudumia familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unapambana, sawa, parangana, watu waokolewe, lakini tenga muda kwa ajili ya Bwana, tenga muda kwa ajili ya familia, tenga muda kwa ajili ya mapumziko yako binafsi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuona familia moja wameandaa safari ya kwenda Ngorongoro kuangalia wanyama. Nikasema hawa watu wana pesa ya kuchezea. Yaani mnatoka hapa unakwenda Ngorongoro kuangalia wanyama. Twiga na tembo na sungura. Si nikasema hawa si wangekuja hata nyumbani tukafungulia Tanzania Safari Channel. Angalau hata waangalie angalie. Sasa si shida si wanyama. Wale simba na kumbe wanahitaji kwenda sehemu za faragha za kupumzika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wako waende sehemu hapo, njooni pembezoni kidogo. Wanakwenda pembezoni kidogo, mahali ambapo hakuna nini? Hakuna watu, hakuna fujo. Njooni mkapumzike kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwauliza hapa, ni nani amewahi kumtoa mke wake out kidogo, waende mahali pasipo na watu sasa wapumzike? Wewe unakumbuka kweli? Hujawahi? Haya, wewe umekumtoa mume wako kwa sasa, twende mahali ambapo hakuna watu, tukaangalie uumbaji wa Bwana, tukapumzike. Umewahi? Hata ukumbuki ni lini? Sasa hapo unatakiwa uanze upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni sehemu ya mapumziko. Watoto wamekuwa shuleni muda mrefu sana, wako boarding kule, wamekuja nyumbani. Hapa watoe ni waende wakapumzike mahali. Nenda pale ziwani, kaa nao, ambie hapo ni hicho nini kinapiga piga, mwambie huyo ni samaki, atakuwa ni samaki huyo, atakuwa ni samaki. Maana wewe baba lazima uwe na majibu. Sio unaulizwa afu una majibu. Hiyo nini hapo? Anambia hiyo. Sijajua hiyo, labda tumuulize huyo anayetunza mazingira. Ukirudi akili imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadiri unapopata muda wa mapumziko ndivyo ubongo unapopata uwezo wa kufanya shughuli zinazofuata baadaye. Lakini akili inapokuwa ikifanya kazi bila mapumziko inachoka, unadhoofika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mapumziko. Tunahitaji mapumziko wakati fulani, hata kama mambo magumu kiasi gani. Kweli maisha yamekuwa ni changamoto sana kwenye familia. Unapambana, angalau ulikuwa na madeni ili uyalipe, lakini tenga muda kwa ajili ya nini? Mapumziko. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba tuwe wavivu. Hata najua tukisema hivi hapa, kuna mmoja hapa anasema somo ndio hili mume wangu sasa nalala mpaka saa 4, tulifundishwa nini? Mapumziko. Hilo sio fundisho. Maana kuna mwingine atasema tunaona fundisho tunatakiwa kupumzika. Sasa unaniamsha saa 12, sasa inatakiwa niamke saa 3, maana ni kupumzika. Mungu hatufundishi uvivu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ila tunafundishwa kufanya mambo kwa kiasi. Kwa kiasi. Ofisini funga kazi kwa muda fulani, nenda nyumbani, muda wa kazi ukimalizika nenda kafanya nini? Kapumzike. Nikaona mlinzi mmoja ameajiriwa kampuni mbili.
Tunahitaji kutulia miguuni mwa Kristo. Tukae na familia zetu. Wakati fulani twende sehemu zenye utulivu, tukae, tutulie na familia zetu, tumtukuze Bwana. Nataka nikwambie, jaribu kufanya hivi: kuwa na muda wa kazi, lakini kuwa na muda wa mapumziko. Utaona maajabu ya pekee sana. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, ufanya kazi zako, muda ukifika nenda kapumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni vikao vya kanisa, fanya vikao, muda ukifika kafanya nini? Kapumzike. Bwana, tulikubaliana masaa 5 yameisha, sasa tunakwenda kupumzika. Mtaona hata shuleni wanafunzi wanasoma, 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 muda fulani nasikia kengele inagongwa, naambiwa ni nini? Mapumziko. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu unapofanya kazi nyingi kwa wakati mmoja bila kupumzika, unachoka na mwisho wa siku unakosa ufanisi wa kufanya kazi kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Kristo katika siku 10 hizi za maombi. Bwana, tufundishe kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndio wakati tulio nao ni mfupi. Yesu anakuja na si mbali anarejea, lakini bado tumtumikie kwa akili na tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli tuna ugumu wa kimaisha, uchumi wakati fulani unakuwa mgumu, mambo yanakwenda tofauti, na unawaza hata unaona kwenda kujipumzisha kitandani ni kama unapoteza muda, lakini unahitaji mapumziko ili akili yako iendelee kufanya kazi kwa ubora ambao mbingu zimekusudia. Na Bwana anatamani wanadamu aliowaumba wawe na kiasi,